Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida tunaendelea na mwendelezo wa story mbalimbali ambazo zinaendelea kujili mtandaoni na mitaani pia. Kuna ile story ambayo tulikuwa tukisimulia ya dada yetu ambaye kidogo mtoto wake aliweza kubakwa na baba yake mzazi, na alikuwa akiendelea kutusimulia, na sasa hivi basi anaendelea kutuambia kile kisa mara baada ya kile kilichotokea, nini kilifuata baadaye. Dada, habari?
Salama.
Unaweza kuwakumbusha tena jina kwa watazamaji ambao ndio wameanza leo kuitazama?
Sasha.
Okay, dada Sasha. Sawa, tuendelee pale pale ambapo tumeishia.
Baada ya kugundua kwamba mume wangu ndo kambaka mtoto wake mwenyewe kabisa wa kumzaa,
Ndio.
harakati za kuendelea kumtafuta ziliendelea. Baada ya yeye kukimbia, nikabaki mwenyewe na mwanangu. Kama hivi nahangaika hivyo hivyo, naenda nafua, naosha vyombo kama kawaida yangu ya mara ya kwanza kabisa. Namtibia mwanangu. Sasa mwanangu hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Mtoto akawa anadhoofika, yani kiufupi kisaikolojia akawa ameharibika kabisa. Yani akawa amebadilika, mtoto kawa mpole, haongei, hafanyi nini. Ukimuuliza Nancy, vipi mwanangu unajisikiaje? Anakwambia tu najisikia vizuri, basi ananyamaza. Ikabidi niendelee kuvumilia hiyo hali. Katika kuna siku tukawa tena tumelala, nikasuka tena, yani tumelala usiku, nilisahau kuacha dirisha wazi.
Okay, kabla hatujafika hapo hiyo siku ambao ulisahau, unatuambia mara baada ya kuweza kugundua kama baba ndo amembaka mtoto na hiyo siku akakimbia, hujafanikiwa kuweza kuonana naye tena toka alivyokimbia?
Hapana, sijafanikiwa kuonana naye tena.
Na mtoto hapo alikuwaje sasa katika kuweza kuhakikisha mtoto yuko sahihi? Na ulituambia kule hospitali walikuambia mtoto ashaharibika, ulifanya nini hapo?
Hapo ndo nilikuwa tunahangaika kwa ajili, yani naendelea kumpeleka hospitali ili aweze kupata huduma, maana nilikuwa sielewi nifanye nini, kwa uwezo wangu nilishindwa kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa ukihangaika kwa ajili ya kumpeleka ili aweze kupata huduma. Na mara ya kwanza unatuambia baba ndio ambaye alikuwa akitoa hela na sasa hivi amekimbia. Ulikuwa unatumia mbinu gani hapo kuweza kupata hela?
Ndo kama nilivyoeleza, ni vibarua vyangu vya mara ya kwanza kabisa kuosha vyombo, kudeki, kufua. Hiyo kazi nikairudia tena, nafanya hivyo vitu, narudi huku namwacha mwanangu ndani kalala, kwa sababu hata shule alikuwa haendi tena, alikuwa anahesabika ni mgonjwa.
Ulikuwa ukifanya hizo kazi kwa mama ntilie au ulikuwa ukifanya kwa mitaani kwa watu?
Mitaani tu kwa watu.
Kwa hiyo ulikuwa ukitafuta watu mitaani ndipo ambako unakwenda kufanya hizo kazi zako?
Ndiyo naenda na nikifika nasalimia, naanza kuwaeleza kwamba anafanya kazi hii na hii na hii. Mwenye kazi yake ananiambia haya, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, je, itakuwa shilingi ngapi? Namjibu basi nafanya kazi, naenda tena sehemu nyingine. Nikiona mida ya saa 6 imefika, najua muda wa kwenda kumpikia mwanangu, narudi.
Na ulikuwa ukilipwa shilingi ngapi kwa kazi moja ambayo utakuwa ukiifanya, labda kuosha vyombo au kufua?
Inategemea na wingi wa hivyo vitu.
Okay. Sawa. Na hawa ambao ulikuwa ukienda kwa ajili ya kuwafulia pamoja na kuwaoshea vyombo, ulijaribu kuwaeleza scenario ambayo inapata kuwatokea hiyo ya huko ulikokuwa ukifanya kazi?
Nilikuwa nawaeleza wengine kwa msaada, alikuwa hela ambayo nimefanya kazi ananiongezea kidogo, anakwambia hii itaenda nini kusaidia mtoto matibabu, hivyo akawa ananisaidia kwa njia hiyo.
Na hukujaribu kutafuta namna nyingine kuuliza wale marafiki zake kwamba baba yuko wapi?
Nilikuwa nauliza, lakini na wao wanasema hawajawahi kumuona tangu waondoke nyumbani kwangu mimi, ilitokea hilo tukio na wao hawajawahi kumuona.
Tangu tukio litokee hawajawahi kumuona baba. Uliwaambia marafiki kwamba baba kile alichowafanyia mwanao?
Kuwaambia marafiki zake niliwaambia, waliniamini ndio, lakini na wao walikuwa wana jinsi ya kufanya ila walikuwa wananiambia tu watanisaidia kutafuta, lakini sina uhakika kwa sababu wale ni marafiki zake na wawezi wakakubali wa nini wamkamate waniambie mimi kama wamempata. Lazima watakataa, hata kama wamemuona watakataa, watasema hawajamuona.
Okay, sawa. Sasa naomba tuanzie hapa sasa. Hata kama wamempata wangekataa kama hawajamuona. Unadhani ni kwa nini sasa wakatae kama hawajamuona?
Ni rafiki yao, hawezi wakakubali aende jela. Lazima tu atamuacha kwa sababu sijui. Hata mimi rafiki yangu siwezi nikakubali kafanya tukio nikamtaja kwamba nimemuona yuko sehemu fulani au nikamkamata. Hiyo haiwezekani, ndio maana wao lazima wakatae.
Okay, sawa. Mwanzoni ulituambia mara baada ya kwenda kwa familia yao kuweza kuambia kwamba mtoto ameweza kubakwa, familia haikukuelewa. Tupe historia fupi hapo, ilikuwa kuwaje hapo?
Nilitoka nikaenda kwao nikasalimia, wakaniambia leo umeamua kuja kututembelea, nikaambia ndio, lakini nimekuja na habari za kusikitisha. Wakaniambia habari gani? Kwanza niliwakuta wapo wengi, nikaweka kama kikao, nikaambia mtoto wenu amefanya tukio hili na hili na hili kwa mtoto. Wakaniambia hapana, katika familia yao haijaitokea hiyo, yani hiyo kitu haijaitokea tangu wazaliwe, hawajawahi kuona, kwa sababu mimi ndo yani kwenda kuambia pale ni kama mara ya kwanza, na wao hawajaamini kama mtoto wao anaweza kufanya hilo tukio kwa mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, haiwezekani. Labda anatafuta visa tu vya kuachana, kwa sababu ndo hivyo wanasema nimeona ana hela, nimeshazichota chota tayari, nimejipanga, nataka nimkimbie. Ndio alichonijibu wao kwamba natafuta sababu.
Kwa sasa hivi wanasema umeona una na hela, unataka umchote ukimbie, lakini mara ya kwanza wakati mnaanzisha mahusiano yenu, bila shaka mlikuwa hamna pesa wote wawili.
Ndio tulikuwa hatuna kabisa.
Sasa kama mlikuwa hamna pesa wote wawili, familia ilikuwa haijui kama hamna pesa?
Walikuwa najua, lakini ndo hivyo wanakataa kesi, hamna ambaye atakubali.
Na uliwaonyesha vipimo vya hospitali kwamba vinaonyesha hivi, wakaviona kabisa au uliwasimulia kwa mdomo?
Niliwaonyesha na mtoto wao pia niliwaonyesha jinsi alivyo, lakini walikataa, walisema labda ni mtu mwingine sio baba yake.
Okay, asante. Na mtoto anatuambia alikuwa tayari ana ufahamu wa kuweza kuongea na mara baada ya kuweza kugundulika ukamtaitisha vizuri, aliweza kuambia kile ambacho kimetokea. Haukutaka mtoto aweze kuwasimulia ndugu zao pale, kumpeleka labda atawaaminisha ndugu?
Hiyo niliwaambia, lakini walisema mtoto anamsikiliza sana mama, inawezekana nikawa nimemfundisha lakini isiwe ukweli. Nikamwambia mtoto mdogo hajawahi kusema uongo, ni kweli anachosema, lakini hata hivyo walikataa.
Na nani ambaye alikataa, baba, mama?
Walikataa familia nzima ambao niliwakuta pale. Nilikuta dada zake wawili na kaka yake mmoja pamoja na mama yake na baba yake pia na ndugu wengine ambao wameolewa kwenye familia ile, nao wamekataa.
Okay, sawa. Tuendelee sasa pale ambapo tumeishia kwamba mara baada ya kufanya hivyo ukafanya jitihada za kumtafuta lakini ikashindikana. And siku moja unatuambia kwamba ulisahau na dirisha ukaliacha wazi. Kidogo mi mwenyewe natamani kujua mara baada ya dirisha kuliacha wazi nini kilitokea, kuna nini kilikuwa kinafanyika katika dirisha, na mtazamaji pia, twende hapo.
Baada ya kusahau dirisha wazi, yani nisiseme kama nilisahau, niliacha kwa sababu ya joto ili upepo uingie. Nikaamka asubuhi kwanza nikajikuta nimechoka, nikaa najiuliza mbona siku hizi nikilala nachoka hivi, alafu nikimwangalia tena mwanangu nikiwa namchunguza namkuta tena na hali ile ile imemtokea tena. Najiuliza sasa kwa nini hivi inakuwa hivi, afu sielewi, na ukiangalia hapa mlango nimefunga na umefungwa, hii inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Nikawa sielewi. Lakini nikitoka nje jirani yangu ananiambia nilimuona baba fulani jana usiku saa 4 alikuja kwako. Nikamwambia mimi kwangu hajaja. Akaniambia haiwezekani jirani, kwa nini nimuone saa 4 yupo hapo karibu na kwako afu unaniambia kwako hajaja? Nikamwambia mimi sijui.
Ndio. Na mara baada ya kumwambia hivyo hujui, ulichukua jitihada gani wewe za kuhakikisha kwamba unampata huyo mtu?
Nikasema lazima nitaweka mitego ya kumkamata nione kama ni kweli huwa anakuja au nilijua, nilihisi kwamba mume wangu ni mchawi au vipi. Kwa sababu nakuta kile kitendo tena mtoto kafanyiwa, alafu sielewi na mlango umefungwa ila dirisha tu ndo ambalo niliacha wazi. Nikaa najiuliza, je, aliingiaje na hichi kitendo tena mtoto kashafanyiwa?
Kwamba ulikuja kugundua kwamba mtoto kafanyiwa tena kitendo kwa mara nyingine tena.
Ndiyo.
Ulifanikiwa kuweza kutoa taarifa katika vyombo vya usalama tena kwa mara nyingine kwamba huyu mtu amerudi?
Hapo sikwenda tena. Niliweka kwanza nikasema ngoja kwanza nichunguze nione inakuwaje.
Okay, sawa. Ngoja kwanza uchunguze uone inakuwaje. Uchunguzi wako ulikuwaje sasa? Hebu tuanzie hapo.
Uchunguzi wangu, kuna siku sikulala, nikasema ngoja kwanza nichunguze, maana jirani yangu aliniambia kama mara mbili mara tatu hivi. Nikasema huyu ananiambia kila siku ananikejeli au ananiambia ukweli. Ikabidi sasa nivumilie, nikasema sasa leo lazima nifanye nini? Nijue kwamba je, huyu anakuja kweli au masiala au kuna nguvu nyingine anatumia. Basi hiyo siku nililala na mwanangu. Katika kulala nikaona kabisa dirisha linafunguliwa. Sikuwa nimelala kabisa, nilikuwa macho, sema ndo hivyo, nilikuwa nataka nikamate mwizi wangu. Nikaona dirisha linafunguliwa, maana madirisha yalikuwa ni ya kusukuma tu hivi. Likafunguliwa kama kuna vitu vya unga unga mweupe ananimwagia. Katika kunimwagia nikaona kabisa ananimwagia, akatoka akarudi mlangoni, akawa anatumia yani kama ana funguo bandia, akafungua akaingia mpaka ndani. Alipoingia mpaka ndani hapo tena sikuelewa kiliendelea nini, kwa sababu zile dawa nikajikuta tena nimeshafanya nini, nimelala. Tena asubuhi naamka jikuta nimechoka, namwangalia mwanangu kaingiliwa tena.
Na hapo ulikuwa umekwisha kumuona kwamba ni baba mwenyewe ambaye anafanya hivyo au ulikuwa hujajua kama anafanya hivyo ni baba?
Nilijua kabisa ni mume wangu, lakini sikuweza kufanya chochote kwa sababu tayari nilikuwa nimeshashikwa na usingizi mzito.
Na mwanzoni unatuambia kwamba majirani na marafiki walikuwa wakikupa taarifa kwamba ameweza kumuona mzee akiwa anapita pita huyu mume wako. Walikuwa wakimuona katika mazingira yapi?
Wanasema walikuwa wakimuona katika mazingira nyumbani kwangu, lakini alikuwa anasubiria muda ambao watu wamelala. Saa 4, saa 5 ndo anamuona maeneo ya pale.
Ni kwamba alionana nao wakapiga nao story au walimuona tu? Maana kuna ile kuonana nao na kupiga naye story.
Ni walimuona tu.
Kwa hiyo huenda hata yeye hakuwaona hao.
Inawezekana.
Okay, sawa. Tuendelee hapo sasa. Mara baada ya kupuliziwa hizo dawa unakuja kujikuta tu asubuhi umeamka mwili umechoka. Nini kiliendelea?
Baada ya kugundua hivyo nikasema sikubali. Kama yeye huwa anatumia hizi dawa kunilaza mimi, na mimi ngoja nitafute suluhisho. Nikatoka nikaenda kumwambia rafiki yangu na rafiki yangu. Nikamwelezea, nikamwambia unamfahamu mganga yote hapa hapa karibu? Akaniambia utakufanya nini? Nikamwelezea dhumuni langu, akasema usijali twende. Kuna sehemu huko Mbande huko, mimi kuna mtu namjua nitakupeleka. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli muda ule ule tukatoka, nikambeba mwanangu mgongoni, tukatoka nikaenda mpaka kule. Nilipofika kule nikamwelezea yule mtaalamu, akaniambia ile dawa kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo jinsi ya kunisaidia mimi atanipatia, kuna dawa atanipatia kwenye chupa. Nitainywa hiyo ambayo itakata usingizi kwa muda huo ambao atakuja. Na kuna dawa nyingine akanipa, akaniambia tia kwenye beseni la maji, ile beseni la maji weka uvunguni. Akija utafanya nini? Utamkamata, lakini ukikosea masharti hapo huwezi ukamkamata. Nikasema sawa, kweli nililipa pale. Aliniambia ni shilingi 12,000. Kwanza aliniambia ni 20,000, nikamwambia sina, maisha yangu kama unavyoona na nilivyokuelezea. Akaniambia basi 12,000, nikampatia. Tukarudi mpaka nyumbani. Lakini nikimuuliza mwanangu kwa nini baba anakufanyia hivi usemi? Mwanangu hamna anachonijibu kwa sababu yani ameshakuwa yani kama hajielewi tayari. Ameshakuwa ni kama sijui nisemaje, maana yupo kimya tu haongei, kadhoofika kama nilivyowaambia.
Okay, sasa ulivyochukua hizo dawa sasa na kuweza kurudi nazo nyumbani, akakwambia ukikosea masharti itakuwa shida. Ni masharti gani ambayo alikupa mganga?
Ndio hivyo alivyoniambia kwamba hiyo dawa ikifika mida ya saa 5 ya kunywa kwenye kichupa ninywe, na nikinywa nisiweze kula kitu chochote kwa muda huo mpaka asubuhi. Na hiyo dawa ninavyoimiminia kwenye maji nimiminie kwa mkono wa kushoto, alafu kisha niingize kwenye, yani niweke uvunguni ile beseni la maji bila kuangalia, kwamba nikikosea siwezi nikamkamata.
Sawa sawa. Na ulifanikiwa kuweza kufanya hicho kitendo?
Hicho kitendo nilifanikiwa kuweza kufanya. Nilivyofika usiku nikaweka kama alivyonielekeza, nikalala. Kulala na kweli ile siku usingizi haukuja hata kidogo. Imefika mida ya saa 7 nikashangaa mlango unafunguliwa. Ulivyofunguliwa mlango, kwanza nikasikia funguo yangu inadondoka chini. Ilivyodondoka nikasema itakuwa tayari anafungua anakuja, na kweli akafungua akaingia. Mlango akaurudishia kama kawaida yake huwa afunge akiingia ndani.
Yes.
Akaingia pale, Nikaona kabisa anaanza kumwaga zile dawa zake. Alivyomwaga akawa anamnyanyua mtoto. Alivyomnyanyua mtoto nikapiga kelele kwa nguvu. Nilipopiga kelele akaja akanikaba hivi shingoni. Akaniambia, mke wangu usipige kelele. Nikamwambia nisipige kelele kwa nini wewe muuaji mnyama kabisa? Akaniambia leo nitakwambia kile kitu ambacho ulikuwa unajiuliza. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia hivi, unajua kwa nini nafanya vitendo hivi? Au unadhani kwamba mimi familia yangu siipendi? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia huko mgodini walikoenda, walienda kwa mganga, kwa mganga akawapa masharti, mwingine amuue mama yake, mwingine amuue mkewe, mwingine pamoja na yeye ndo afanye hicho kitendo na mtoto wake ili aweze kupata hela. Kwa hiyo alivyoniambia vile, akaniambia mimi mtoto wangu nampenda, nampenda sana na nitaweza kumtibu hiyo baadaye. Na kama sio kumtibu ikishindikana, basi acha tu tumwachie Mungu, tutazaa watoto wengine. Lakini mimi mtoto wangu nampenda sana tena sana tu, na ndio maana nilikuwa karibu naye muda wote. Sikupenda kitokee chochote. Nikamuuliza kupenda kitokee chochote, mbona ukuwa karibu naye na kusema umpeleke hospitali au utumie dawa ambazo zitamsaidia mtoto asiharibike? Akaniambia hapo mke wangu ndo nimekosea, sikujua. Roho ya huruma iliniingia, nikataka nikae nimsikilize vizuri kwa umakini, lakini nikakumbuka hapana, yule bado ni mtoto wangu. Nikamwambia hapana, siwezi. Nikapiga kelele kwa nguvu. Nilipopiga kelele kwa nguvu, mume wangu akafanya nini? Akafungua tena akakimbia. Na alivyokimbia ile funguo yake alikuwa tayari ameshaitoa, maana huwa akifungua anaichukua anaweka mfukoni, anaacha ile ya kwangu chini.
Sawa. Na uliuliza wakakwambia kwamba kuna masharti ambayo ameweza kutoka kwa mganga ambaye amefanya hivyo ili muweze kupata pesa. Ukiangalia katika maisha ambayo mlikuwa mkiishi naye mara ya kwanza na sasa hivi wakati ameenda mgodini, wakati tayari mambo yamekwisha kuanza kutokea hayo ya kuharibika kwa mtoto, kuna mabadiliko yoyote ya kipesa ambayo aliweza kutokea kwamba anaweza akasadifu kile alichokisema au ni janja janja tu ya kukuficha?
Mabadiliko yapo kwa sababu walienda kama mara tatu hivi huko kazini kwao huko, akurudi na chochote. Alafu mara nne ndo nikaona sapo anarudi na hivyo vitu, yani anarudi na hela kweli zinaonekana, lakini ukiangalia muda huo mtoto akiwa tayari katika hali mbaya anateseka. Ndo mpaka nikamuuliza, au umeanza kucheza michezo mibaya na wenzio? Akaniambia tu hamna, akacheka tu mtoto, lakini hela kweli zilikuwepo.
Kwa sasa hivi pesa zile kwa familia tayari zilikuwa zimeongezeka kidogo.
Ndiyo, zilikuwa zimeongezeka.
Sasa hivi kama ni kula mchicha basi mlibadilisha tukawa tunakula kuku kidogo.
Tulikuwa tunakula tena sio mara moja, ni mara nyingi hadi nikaa nimeshazoea.
Na kodi ya meza ile alikuwa anaiacha vizuri tu sasa hivi.
Alikuwa anaacha vizuri, maana mara ya kwanza akiondoka 1000, 2000, lakini alikuwa anaacha hata 15,000, 20,000 hapo akiwepo. Asipokuwepo hata 200,000, 300,000 anaacha.
Na alikuwa anachukua muda gani sasa mara baada ya kuweza kutoka hapa na kwenda huko Mererani na kurudi, alikuwa anachukua kipindi cha muda gani?
Alikuwa anakaa miezi miwili, lakini kila utakapompigia simu kumwambia kwamba hela imeisha, nini kimeisha, anatuma bila wasiwasi. Na ukimwomba kiasi fulani yeye anakiongeza mara mbili yake.
Aisee, inanipa kwa kasi sana kuweza kuamini kwa sababu kule machimboni ni watu wanapata pesa sana kutokana na namna ambavyo wanahaso. Huoni kama kuhaso kwake ndo kulisababisha aweze kupata hivyo?
Hapana, kwa nini mara ya kwanza alikuwa hapati alafu sasa hivi anapata baada ya kutokea hili tukio kwa mtoto? Mimi naamini kama alivyoniambia kwamba waliambiwa wafanye hivyo, basi na mimi ndivyo naamini kwamba anamharibu mtoto kwa sababu ya hela. Na hizo hela kweli sio uongo anazipata. Lakini mimi mama nitatumiaje kwa furaha huku mwanangu anaumia kiasi kile? Na kuniambia nitazaa mwingine sio kweli, kwa sababu wa kwanza ni wa kwanza tu hata ikiwa vipi.
Yeye alikuambia kwamba utazaa mwingine, kwamba huyo sasa muweze kumtoa sadaka tu kwa ajili ya kutumika kwa mambo hayo, kwa ajili ya kupata pesa.
Ndiyo. Ndiyo, anasema atamtibia. Atamtibia nini wakati kila siku anazidi kumfanyia hivyo?
Okay, sawa. Ulimuuliza sasa kwa nini mara baada ya kutokea ile tukio la mara ya kwanza bado umeonekana ukirudi hapa, akirudi pale ile kufanya madawa dirishani, ulimuuliza kwa nini?
Sikumuuliza, lakini nahisi majibu yake yalinitosheleza kwa sababu ile siku ndo alinifunulia siri yake ya kwa mganga. Kwa hiyo pale sikuweza kuongea chochote kwa sababu nilijua na anafanya hivi yote kwa ajili ya hivyo hivyo ili apate hela kwa kutumia njia ya mtoto. Kwa hiyo sikuweza kumuuliza tena.
Kwa hiyo huenda kile alichokifanya mara ya kwanza ange cha kukimbia asingerudi kufanya vile, basi na pesa zingekauka kabisa.
Ndiyo, mi naamini zingekauka.
Okay, sawa, unaamini zingekauka. Sasa tunaanza tena hapa, mara baada ya kuweza kukimbia ile siku na kuondoka huko, hajarudi tena.